Sasa bwana, jana toka asubuhi ndo tunalika
Makoko yaliwe
Eh.
tunageuza kwa makoko.
Eh.
tunakuwa makoko.
Sasa jana toka asubuhi
Dunia inasubiri. Naam.
Ndio.
unajua jana tulikuwa nani? Jana tulikuwa pale nani? Tulikuwa TC.
TIC, kituo cha uwekezaji pale,
Mm.
Kituo cha uwekezaji.
uwekezaji.
Mm.
Sasa jana
Mhm.
Bwana Hando akaanza maka ile picha imeanza tu, Bwana Hando yeye akawa ameanza kubwana, umesikia bwana Magoma?
Akajifanya. Mm.
Sasa Magoma baadaye jana Sports Arena ya Wasafi FM
Mm.
Sikiliza.
ikafanya mahojiano naye kwa kirefu,
Mm.
Tuwasikilizeni.
akaeleza na nini na nini na nini. Sasa baada ya pale Magoma anasema
Mm.
Ndio.
hichi ndio kilichomtokea. Msikize Magoma baada ya pale.
Magoma akasema saa ngapi kaongea?
Mzee mkorofi yule. Sikia bwana, huyu bwana hivi nimepokea matusi leo.
Ngoja.
Utakuta vijana sasa hivi wanakula wakishakuona vile na yule mzee mkorofi yule. Sikia bwana, huyu bwana hivi nimepokea matusi leo. Huwezi kuamini nimepokea vitisho. Oh, utakuja nyumbani kwako, utakuja kupiga moto hapo, utakuja kufanya nini wewe nini, unaona? Vijana wenye miemko. Utakuja kupiga moto, nataka kutuharibia soka wetu.
Kwamba watakuloga.
Kuloga ndo hawawezi huko. Sifike kabisa huko.
Tuma hiki bwana.
Labda wawe na mambo yao. Na wakifanya mambo yao wanaojua wao, sio kamteka mtu, sio kaenda pale, kaenda kumpiga na bunduki, sio nini. Mimi napiga kurujuani. Sawa? Panda aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Kurjuani hiyo.
Safari inawakuta.
Nakwambia si wamekuja kunitendea eh? Kwa sababu mimi nitakapolia na Mungu silii kwamba vipi, anasema bwana watoto wangu someni sura hii. Yule aliyopanga kitendo hiki, aliyefanya, sawa bwana, na aliye wote hao. Nikitangulia mimi nendeni mkanizike, lakini lazima mlisome.
Sasa wao kwani hiyo sura hawajui?
Mimi sikuja kulinda dunia, mimi siogopi kufa, sikuja kulinda dunia hapa.
Kurujuani.
Lazima wakufuate.
Ndio manake.
Anakwambia yeye
Sasa
Hajaja.
hakuja kulinda dunia.
Tuendelee bwana.
tumefikia wapi?
Sasa ndio.
Mimi nimekusaidia,
Umenisaidia, umeyageuza.
Ana amnayo.
nimeyatangaza.
Sasa Uhuru limeandika Yanga yaomba muda kufanya mapitio kesi dhidi yake.
Naam. Mhm.
Nipashe limeandika Yanga sasa yawageuka rasmi kina Magoma, yaomba muda utekelezaji wa hukumu mahakamani.
Mm. Mhm.
Unaona bwana, huku timu ikipaa leo kwenda South Africa, wanaenda kushiriki mashindano. Unaona bwana?
Walio
Habari Leo, walioshinda kesi Yanga wageuziwa kibao kina Magoma. Sasa jana tulikuwa tunamhoji Magoma, kama Magoma, Yanga inaongoza, anasema ndio. Nani rais wa Yanga? Hersi.
Mm.
Yeye anamtambua. Maka tulimuuliza swali hilo bwana, sasa
Yeye kalishtaki baraza la wadhamini.
Hilo jibu technical hilo.
akamwambia mimi, nyinyi mmeona wapi? Mmeona kuna sehemu pale nimemshtaki Hersi mimi?
Hiyo jibu very technical. Yeye yani lakini yani kapiga ngwala chini, kaangusha gorofa.
Yeye kawashtaki baraza.
Yaani lakini yeye anasema, mimi sina shida, lakini kama ungekuwa una shida sasa kwa nini ulipeleka kesi? Si unge withdraw tangia mwanzo. Si ulikuwa na nafasi ya withdraw.
Sasa hivi anashutumiwa ya kugushi.
Sasa kwa nini
Na of course hii kesi ya muda mrefu, unajua hii toka wakati ule
sasa walikuwa na nafasi ya kuitoa, mbona hawakuitoa? Ina maana dhamira yake iko pale pale. Au sio bwana?
lakini kurujuani
Ipo pale pale.
Ipo pale pale. Bwana kuna binti huyo naye pia akafanya jambo zuri.
Sema Yanga kabla
ndio.
Mm.
hajaisha.
Mm.
Yanga, uongozi wa Yanga kwa ujumla wake wana kesi ya kujibu ndani ya taasisi na wanatakiwa wawapelekee moto sana, kama ni idara au kama ni wanasheria wao sijui.
Mm. Mm. Mm.
Wamefanya uzembe mbaya sana kwa kuignore kesi. Hii kesi Yanga sio kuja kuomba nafasi tupitie, ina maana walikuwa wamekaa tu wanakunywa chai tu, wanashangilia ushindi, hawafikiri mambo ya msingi kama haya. Kesi ni kesi, tunafahamu hakuna kesi ndogo duniani.
Ndio.
Chumvi unaelewa? Unaweza kuwa umekaa hapo kwa mtu mmoja ushakeleka naye miaka 6 iliyopita, kama anapeleka kesi kimya kimya.
Inaenda. Wewe uhudhurii, kumbe na baadaye inatoka ya upande mmoja.
Unapewa kitu, wanakuja kukuokota.
Ya upande mmoja ile.
Mm.
Si wewe uhudhurii, unajua kuna ile bwana unatoa wito bwana, unahitajika bwana mahakamani.
Mahakama ikishaamua ni enforcement.
Bwana mimi siendi. Kwa sababu mahakama inaendelea inasikiza upande mmoja.
Wewe si uji.
Wewe si uji.
Yesu waidharau.
Mm.
Wameidharau.
Sikiliza titi inapigwa bwana Bwana nyumba ya Zembwela bwana kaichukue.
Hii kesi wameidharau, hii kesi
Oh, nakuja wewe.
Nenda kuweka zuio.
wameidharau hii kesi.
Ah, zuio vipi bwana?
Leo wanakuja hapa, wanaweza kutoka huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, na kama ni kuchanganyikiwa tu.
Ulikuwa wapi?
Ni kuchanganyikiwa.
Lakini mzee wa kurujuani anasema
Na ni vyovyote atakavyokuwa, Amewakumbusha. Na hili jambo litatokea na wengineo.
Yaani wawe makini.
Kwamba mambo haya msichukulie poa, kuna watu kwenye kuelekea mabadiliko duniani kote, sio watoto wanapenda.
Kama kuna kesi zozote.
Na watu wanapoona wameelemewa wanatafuta sehemu ya kutupeleka hoja zao.
Ni kweli, ni kweli.
Ziko njia na viko vyombo vinafanya hivyo. Au sio mwana?
Kuelekea, umezungumza kitu kizuri, kuelekea kwenye mabadiliko.
Ni kawaida, sio
Sio kila mtu.
Sio kila mtu
wanakubali.
Yeah.
Sio mtu anakubali. Na anaweza kasikilizwa.
Na mtu mwingine
Magoma akasikilizwa.
Haki yake. Haki yake.
Amesikilizwa.
anaweza akasema mabadiliko haya yanakuja kutuondoa sisi watu wengine.
Yeye anaona interest zake.
Sisi anakuja kwa sababu anapigania interest zake.
Ana interest zake.
Anaona
Sisi kama hivi itakuwaje?
Na room ipo ya kufanya hayo mambo
kwaje?
Kwa hiyo bwana Magoma alichokifanya ni funzo kubwa mno.
tufanye. Tusipuuze. Ni funzo, Magoma ni funzo kubwa mno. Tusimchukulie tu hasi. Tuangalie na upande wa pili.
Magoma, mzee wetu Magoma aka mzee wa Kurjuani
Hili kwamba jamani mzaa mzaa utumbuka.
ametukumbusha msichukulie mzaha.
Naam.
Kurasa za magazeti.